Wachezaji wa timu ya soka ya Pamba Jiji FC wamekabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 15 huku wakiahidiwa nyongeza nyingine kama hiyo ndani ya siku chache kama mwendelezo wa motisha, huku mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda akiwakumbusha waamuzi kuzingatia sheria 17 za mchezo wa soka. Katika hafla fupi ya kuwakabidhi fedha hizo iliyofanyika leo Februari 10, 2025 katika uwanja wa michezo wa shule ya sekondari Leki, mkuu wa mkoa huyo amebainisha kuwa soka ni mchezo wa burudani na amani, lakini akitokea mwamuzi na tafsiri tofauti atasababisha jazba na vurugu. Katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa amefafanua kuwa kila ushindi kwa timu za uzito wa juu kama Simba, Yanga pamoja na Azam, motisha itakuwa shilingi milioni 15, huku ile walivyokubaliana na uongozi kwa timu nyingine motisha ni kiasi cha shilingi milioni 10. Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewaomba wale wadau wenye nia njema na Pamba Jiji walete michango yao kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa au mkurugenzi wa jiji la Mwanza ili kuzidi kuwapa motisha wachezaji wa timu hiyo ambayo Jumamosi hii watawakaribisha Coastal Union kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Pamba Jiji FC maarufu kama TP Lindanda wanakawekamo mara baada ya ushindi dhidi ya Azam FC imechumpa hadi nafasi ya 12 na mtaji wa pointi 18 kibindoni katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Bonus ya timu inaendelea kuwa pale pale, win 10 million, draw 5 million. Lakini tulisema kwa mechi kubwa kama Azam, Yanga, Simba ni ndio majiant wa soka wa nchi hii, tunasema bonus ni 15 million. Ninaamua kusema hili vizuri ili baadaye watakuja kucheza hapa Yanga, mtaniuliza mbona utupi milioni 30? Inapojitokeza wadau wamenichangia, ninatangaza kile nilichochangiwa. Lakini kama msimamo wa timu win 10 million, sare milioni ngapi? 5. Lakini mechi kubwa kubwa tunakwenda up to 15 million. Kwa hiyo leo nimefika hapa ili kutoa ile milioni 15 kwanza ya msimamo wa timu yetu. Halafu kesho au kesho kutwa mapema nitampa meneja wa timu milioni 15 tena ili aje kutoa. Hiyo ni mchango wa wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza ambao wamefurahia na matokeo mazuri ambayo mmeyapata. Yaani mkifanya vizuri wadau watafungua nyoyo zao. Msipofanya vizuri kila mtu atakuwa hawafurahii. Mpira wa miguu tunatumia gharama kubwa sana kuwekeza. Kumbukeni sisi hapa tuna payroll zaidi ya milioni 60 kwa mwezi, kusafirisha timu, kufanya registration, signing fee. Hiyo fedha hatuipati kokote. Sasa hivi mpira wa miguu ndio mchezo pendwa duniani. Lakini tukileta leta ujanja ujanja kwenye viwanja, sheria badala kuwa 17 za soka ambazo mimi ndio ninazijua, labda kama zimeongezeka, halafu kukawa na sheria 20 au sheria 17 zikaminywa zikawa sheria 14. Huo ni ujanja ujanja kwenye soka na ambao wadau sisi wa soka hatuwezi kuukubali. Sasa ukitekeleza sheria 17 uwanjani, wananchi watakufuata wewe refari katikati ya uwanja wakupeleke wapi? Lakini usipotekeleza ukaja na wewe na sheria zako au maelekezo yako, wananchi wanaweza kuamua kukugawana pale uwanjani, tutashindwa kukulinda. Sasa tujenge harmonization kwenye michezo. Marefari wachezeshe mpira wa miguu kwa mujibu wa sheria za mpira wa chama cha soka zilizowekwa duniani, ili hata amani itawale kwenye viwanja vya michezo. Marefari wasiwe chanzo cha kuondoka kwa amani, halafu baadaye waseme uwanja fulani una vurugu. La hasha.
Kwa niaba ya benchi la ufundi, kwanza sina budi nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkoa na uongozi kwa ujumla kwa hicho alichokifanya. Kwa kweli ni hamasa kubwa kwa vijana, kwa timu nzima kwa ujumla. Yaani huu ni mwendelezo kutokea mechi ya Dodoma. Kiongozi wetu alikuwa na mkuu wetu alikuwa akifanya hivi, na leo nadhani wenyewe najionea, na nikasema tena ni hamasa ambayo inatufanya kila wakati tupambane uwanjani kuhakikisha kwamba Pamba inakuwa sehemu salama.
Shukrani sana.
Tunawapongeza sana viongozi wetu, waendelee kutupa hamasa ili na sisi tuendelee kupushi tuweze kukaa sehemu salama kwenye ligi. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana. Tunashukuru sana uongozi wa timu, uongozi wa jiji, tunawashukuru sana. Asante.